Junja TV، إذا أعجبك الفيديو فلا تنسى الاشتراك في قناة Junja TV.
Bismillahi rahmani rahim. Ndugu zangu katika imani, kuna kitu muhimu leo nataka mimi na wewe tubadilishane fikra na mawazo, hasa walaala Allah tabaraka wa taala akatupa faida iliyokuwa kubwa sana katika haya nitakayoyasema. Matukio yanayofanyika katika Simba Day, Yanga Day ni matukio ambayo kwa kusema kweli mimi siridhiki nayo, lakini hata jamii ya Kiislamu pamoja na sheria ya Kiislamu haipendi, kwa sababu wapo viongozi wa kidini ambao wanashiriki katika vile vikao. Kwa mfano, kipo kikao kimoja kilifanyika na mimi nilikuwa kwa mbali shahid, naona nikawaona baadhi ya wazee ambao wao ni viongozi katika klabu ya Yanga, lakini katika kile kikao walikuwa wanazungumza mambo yao. Baadaye yakaanza kupigwa mangoma ya muziki pale, wanawake wanacheza na kata mauno na hivi na hali ya kuwa wazee wapo pale mbele, kofia shekhe ziko mbele pale, inapigwa nyimbo ya msanii gani sijui yule, fukuza kunguru kwe kwe kunguru kwe kwe, na wazee wapo pale pale shekhe. Subhanallah, hii ni kitu ambacho si sahihi na hakipendezi kabisa, ikiwa kama wewe ni kiongozi wa dini unakwenda mahala kama pale, kwa sababu wewe ni kioo shekhe. Unasema almu'minu mir'atul mu'min, muumini ni kioo kwa muumini mwenzake. Sasa ikiwa kama wewe ni kioo alafu unaonekana katika sehemu ambazo zina ikhtilat, unatengeneza picha gani? Na wewe ni kiongozi wa dini. Subhanallah, huu ni mtihani mkubwa. Tunasema musibatun awisatun, mtihani. Na Allah tabaraka wa taala atupokelee haya tunayoyasema, yawafike na wayafanyie kazi, ndugu zangu katika imani.
Junja TV، إذا أعجبك الفيديو فلا تنسى الاشتراك في قناة Junja TV.